Pamoja na kwamba tunaelewa, lakini ni vizuri kukumbushana kwa nini katika kanisa letu Katoliki tunawakumbuka watakatifu na kwa nini kanisa linamtangaza fulani kwamba ni mtakatifu. Kwa nafasi ya kwanza, sio kusudi tu kumpa heshima yule aliyetajwa. Kwa mfano, kanisa lilipomtangaza Mtakatifu Gaspari kuwa ni mtakatifu zaidi ya miaka 60 nafikiri iliyopita, lengo halikuwa tu kumwangalia huyu padre wa Roma ambaye hata kuishi muda mrefu sana duniani. Lengo hasa ni kuangalia fadhila za kishujaa ambazo huyu aliyetangaza mtakatifu alikuwa nazo, na kwa hizo fadhila sisi tunaoishi duniani tuweze kumuiga, kujitahidi kujua kwamba hata mimi ninaweza, kwa sababu na yeye alikuwa mtu kama mimi. Hakuumbwa akiwa mkamilifu kama malaika. Kwa Mtakatifu Gaspari kwa mfano, baadhi ya vyanzo vinathubutu kuangalia mapungufu yake, kitu ambacho pengine hatujazoea sana. Tunapomtaja mtakatifu tutafikiria tu kwamba alikuwa mtu mwema, alitumia muda mrefu kusali, alisaidia maskini, hivyo alisali sana, alikuwa na upendo, hakuwahi kutukana, alikuwa mpole. Lakini tukijenga taswira au tukibaki tu katika mtazamo huo, kuna hatari ya kufikiri kwamba sisi wengine wote hatuna nafasi ya kuwa watakatifu siku moja, hatujakombolewa na damu ya Kristo. Kwa hiyo tunapowatazama watakatifu, wakati mwingine pia ni vizuri kuangalia jinsi ambavyo walipambana na changamoto au na mapungufu yao. Kwa hiyo kanisa linamtangaza mtakatifu kwa sababu aliishi kishujaa, alipambana na vishawishi, alipambana na mapungufu yake, alikuwa mnyenyekevu kiasi cha kujua kwamba nina mapungufu fulani na lazima niyafanyie kazi, na lazima kabla sijakutana na uso wa Mungu lazima niwe nimeyarekebisha. Ndipo kanisa linatangaza sasa huyu ni shujaa, ameweza, amepambana, pamoja na mambo mengine mengi.
Bwana, Bwana, Bwana utuhurumie. Bwana utuhurumie, utuhurumie, utuhurumie. Bwana utuhurumie, Bwana tuhurumie. Bwana, Bwana, Bwana utuhurumie. Bwana utuhurumie, utuhurumie, utuhurumie. Bwana utuhurumie, Bwana tuhurumie. Kristo, Kristo, utuhurumie. Kristo, Kristo, utuhurumie. Ewe Kristo, ewe Kristo, ewe Kristo, ewe Kristo, ewe Kristo, ewe Kristo, utuhurumie. Kristo, utuhurumie. Kristo, tuhurumie. Ewe Kristo, ewe Kristo, ewe Kristo, ewe Kristo, ewe Kristo, ewe Kristo, utuhurumie. Kristo, utuhurumie. Kristo, tuhurumie.
Baadhi ya vyanzo vinataja baadhi ya mapungufu ya Mtakatifu Gaspari. Mojawapo, alikuwa mtu mwenye hasira. Kwa hiyo wakati mwingine hata katika utendaji, hasira ni hulka ya kawaida. Hasira kwenyewe sio dhambi. Hasira ni hulka ya kawaida ambayo Mungu ametuumbia. Sababu fikiria mzazi ambaye ana hasira, mtoto anavunja tu glasi alafu unamwangalia unacheka. Yaani kama nisokasirike na maana nina kasoro. Sasa hasira inakuwa ni pungufu baya, ni dosari pale ninaposhindwa kuihimili hasira yangu. Kama ni kuadhibu, ni adhibu kwa kipimo kinachoendana na kosa.
Kama ni kukemea, nikemee bila kutukana. Kama ni kuonya, nionye, lakini pia nikitambua dignity, nikitambua heshima ya yule ninayemuonya. Kwa hiyo Gaspari alikuwa na hasira ambayo labda pengine ilipelekea wakati mwingine kufanya ndivyo sivyo, lakini alijitambua na alifanyia kazi dosari hiyo. Alitambua na alifanyia kazi dosari hiyo. Gaspari pia tunaambiwa alikuwa ni mtu wa kulipuka. Yaani unajua kuna watu naamua tu nataka kuanzisha mradi fulani, jambo fulani, bila kufikiria, bila kupiga mahesabu, bila kuangalia kama ni kitu endelevu. Kwa Gaspari kama kijana alikuwa ni mtu wa hivyo, analipuka baadaye anashindwa. Hamna alichofanya, hamna alichofanikiwa, hakufikiria vizuri. Lakini baadaye alijirekebisha pia. Ndio maana taasisi aliyoanzisha, shirika aliloanzisha limedumu mpaka sasa hivi. Limeanzishwa na mtu ambaye mwanzoni alikuwa na dosari hizo nilizozitaja. Lakini bila shaka wapo waliomshika mkono, wapo waliomuongoza, wapo waliomsaidia, wapo waliomshauri. Lakini huyu aliyekuwa na dosari hiyo ameweza kuanzisha shirika ambalo linahudumu katika mabara matano duniani. Gaspari alikuwa ni mtu mwenye haya, aibu. Sasa unaweza kushangaa mtu mwenye aibu bila shaka ni mtu ambaye hawezi kukaa hadharani, hawezi kuzungumza vizuri, ana labda na hofu na nini. Lakini baadaye Gaspari amekuwa mhubiri hodari. Gaspari alikuwa na hiyo kukaa mbele ya watu, kuzungumza, kuangalia. Lakini alifanya mazoezi na akafanikiwa. Baadaye akageuka akawa mhubiri mkubwa. Katika yote niliyosema, nikasema kwamba ni naweza kusema kama ni dosari, ni mapungufu, yanaweza yakamalizwa kwa sisi kufanya mazoezi ya kinyume chake, ambapo ndizo tunazoziita fadhila. Fadhila ni mazoezi ya kufanya jambo jema mpaka hilo jema linakuwa sehemu ya tabia yangu, linakuwa sehemu ya huruka yangu. Ndivyo Gaspari alivyokuwa. Na mengi aliyoyafanya amefanya akiwa kijana sana. Gaspari alifariki akiwa na miaka 51 tu, umri ambao labda inatazamiwa kwa kweli hapo sasa ndio mtu amekomaa, ndio sasa aanze kufanya kazi kwa ukomavu zaidi. Lakini Gaspari pia alikuwa na mema mengi. Sasa mimi sikuchagua kuongea mema yake mengi kwa sababu tayari tunasoma sana, tumeambiwa sana, tumesimuliwa sana. Lakini mojawapo ya jema kubwa alilokuwa nalo ambalo ningetaka liingie katika muktadha tuliomo, katika taasisi tuliomo, katika shughuli tunazofanya kila siku. Gaspari wakati anakaribia kuwa padre alifanya masomo ya ziada. Yaani zaidi ya yale aliyokuwa anafundishwa chuoni, seminarini, kwenye malezi, alisema mimi nataka niwe mhubiri hodari. Kwa hiyo akawa anachukua masomo ya ziada kwa muda wa ziada. Hakuridhika tu kwamba hii inatosha kunifanya niwe mhubiri rasmi katika kanisa, hii inanitosha kuadhimisha masakramenti ya kanisa. Alijiongeza. Alijua kwamba elimu ni kitu kipana sana, ujuzi ni kitu kipana sana, ambao pana kiasi kwamba kuta za darasa hazitoshi ku contain elimu yote, walimu hawatoshi kutupa kila kitu tunachopaswa kukifahamu. Alijiongeza. Mimi kama mhudumu wa afya, labda nimemaliza chuo miaka 30 iliyopita. Sayansi zinakuwa jamani, mimi sio mwanasayansi. Utaalamu pia unabadilika badilika. Au namna yangu ya kuhudumia watu ni ile ile niliyo ambayo daktari angeifanya miaka 1960.
Najua kuna mambo hayabadiliki, lakini kuna mengine yanabadilika. Kuna uelewa mpya unakuja kila siku, pamoja na kwamba ukweli unabaki ule ule, lakini katika mazingira fulani kuna namna tofauti ya kuhudumia. Basi niwashukuru kwa niaba ya shirika lote kwa huduma ambazo mmekuwa mkizitoa, na tunaamini Gaspari baba yetu huko aliko anatuimarisha na atazidi kutuombea, hasa taasisi hii inayotumia jina lake.
Katika misa hii, nia ya misa, tunamshukuru Mungu kwa kutulinda kipindi cha mwaka mzima tangu mwaka jana tulipoadhimisha sherehe hii, na kwa namna ya pekee katika misa hii tunajiombea sisi wenyewe ambao tuna jukumu la kuendeleza kazi na ndoto ya Mtakatifu Gaspari ili tuweze kutenda kadiri ya malengo na nia za mwanzilishi wetu. Lakini pia katika misa hii tunaziombea nia za wakuu wetu wa shirika provinsi ya Tanzania na provinsi ya Italia, ili zile nia zao njema ziweze kufanikiwa na hatimaye kazi ya mwanzilishi wetu iendelee kusonga mbele.